فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aqallu lghusli, na uchache wa kumuosha maiti, taamimu badanihi, ni kukieneza kiwiliwili chake, bilmai, kwa maji. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, tathlithuhu, ni kufanya mara tatu tatu. Wa an yakuna, na iwe, fi khalwatin, Ni katika faragha, wa kamiswin, na kanzu, wa ala murtafiin, na juu ya mahali palipoangatika, wa bimain baridin, na kwa maji baridi, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja, kawasakhin, kama uchafu, wa bardin, na baridi. Falmusakhanu, basi yaliyochemshwa, hinaidhin, wakati huo, aula, ni bora zaidi. Wa aqallu lkafani, na uchache wa kukafini, thaubun, ni nguo, ya ummuhu, ya mwenea yeye, wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, lirajuli, kwa mwanamume, thalathu lafaifa, ni mashuka matatu. Walilmar'ati, na kwa mwanamke, kamisun, ni kanzu, wa khimarun, na msuwani, wa izarun, na kikoi, walifafatani, na mashuka mawili. Wa arkanu salati alaihi, na nguzo za kumswalia maiti, sab'atun, ni saba. Alawalu, ya kwanza, anniyatu, ni kutiania. Athani, ya pili, arba'u takbiratin, ni takbira nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu, ni kusimama, ala alqadiri, juu ya mwenye kuweza. Arabiu, ya nne, qiraatu lfatihati, ni kusoma suratu lfatiha. Alkhamisu, ya tano, assalatu ala nabiyi, ni kumsalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, baada thaniyati, baada ya pili. Assadisu, ya sita, adduau, ni kumwombea dua, lilmayiti, maiti, baada thalithati, baada ya takbira ya tatu, baada ya takbira ya tatu. Assabiu, ya saba, assalam, ni kupiga salamu. Wa aqallu dafni, na uchache wa kuzika, hufratun, ni shimo, taktumu, linaloficha, raihatahu, harufu yake, watahrusuhu, na lamlinda yeye, minasibai, kutokamana na wanyama mbwai. Wayajibu, na yapasa, taujihuhu, kumwelekeza kwake, ila alqiblati, qibla. Fa in lam yuwajjah, asipoelekezwa, laha, kwa hicho qibla, nubisha, atafukuliwa, wa wujiha, na ataelekezwa qibla, in lam yataghayyar, ikiwa hajabadilika. Wa akmaluhu, na ukamilifu zaidi wa kuzika, an yuwassaa alqabru, nilikunduliwe kaburi, wa yuammaka, na lifanywe ukweto, qamatan, kimo, wa bastatan, na mkono, wa an yudaa, na awekwe maiti, ala yaminihi, juu ya kuliani kwake, wa an yusnada dhaharuhu, na utegemezwe mgongo wake, binahwi labinatin, kwa mfano wa tofali, au turabin, au mtanga, wa yulsaka khadduhu, na kiambatanishwe kitefute chake, biturabi, na mtanga. Bismillahi rahmani rahim. Wa aqallu lghusli, na uchache wa kuosha maiti, tamimu badanihi, ni kukieneza kiwiliwili chake, bilmai, kwa maji. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, tathlithuhu, ni kumuosha mara tatu. Wa an yakuna, na iwe huko kumuosha, fi khalwatin, ni katika faragha, wa kamisin, na kanzu, wa ala murtafiin, na juu ya mahali palipoangatika, wa bimain baridin, na kwa maji baridi, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja, kawasakhin, kama uchafu, wa bardin, na baridi. Falmusakhanu, yaliyochemshwa, hinaidhin, wakati huo, au la, ni bora zaidi. Wa aqallu lkafani, na uchache zaidi wa kumkafini maiti, thaubun, ni nguo, yaumuhu, yamwenea. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake zaidi, lirajuli, kwa mwanamume, thalathu lafaifa, ni mashuka matatu. Walilmar'ati, na kwa mwanamke, kamisun, ni kanzu, Wa khimarun, na msuwani, wa izarun, na kikoi, walifafatani, na mashuka mawili. Wa arkanu salati alaihi, na nguzo za kumswalia maiti sabatun, ni saba. Alawalu, ya kwanza, anniyatu, ni kutiania. Athani, ya pili, arbau takbiratin, ni takbira nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu, ni kusimama. Ala alqadiri, juu ya mwenye uwezo. Arabiu, ya nne, qiraatu lfatihati, ni kusoma suratu lfatiha. Alkhamisu, ya tano, assalatu ala nabiyi, ni kumswalia Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, baada thaniyati, baada ya takbira ya pili. Assadisu, ya sita, adduau, ni kuomba dua, lilmayiti, kumwombea maiti, baada thania, baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Assabiu, ya saba, assalam, ni kupiga salamu. Wa aqallu dafni, na uchache zaidi wa kumzika maiti, hufratun, ni shimo, taktumu, la ficha, raihatahu, harufu yake, wa tahrusuhu, na lamlinda yeye, minasibai, kutokamana na wanyama mbwai. Wayajibu, na yapasa, taujihuhu, kumwelekeza kwake, ila alqiblati, qibla. Fa in lam yuwajjah, asipoelekezwa, laha, kwa hicho qibla, nubisha, atafukuliwa, waujiha, na ataelekezwa, in lam yataghayyar, ikiwa hajabadilika. Wa akmaluhu, na ukamilifu zaidi wa kuzika, an yuwassaa alqabru, nilikunduliwe kaburi, wa yuammaka, na lifanywe ukweto, qamatan, kimo, wa bastatan, na mkono. Wa an yudaa, na awekwe maiti, ala yaminihi, juu ya upande wake wa kulia. Wa an yusnada, na ategemezwe, wa an yusnada dhahruhu, na utegemezwe mgongo wake, binahwi labinatin, kwa mfano wa tofali, au turabin, au mtanga. Wa yulsaqu khadduhu, na kiambatanishwe kitefute chake, biturabi, na mtanga. Someni hizo. Wa aqallu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kuanzia jana tumeingia mambo ya maiti. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah. Jana tulizungumza masala ya maiti kwamba maiti akifa lazima afanyiwe mambo manne, si ndio? Na tukamueleza tisha ni nani kwa kile kiasi ambacho mwenye kitabu alitueleza na sisi tukafahamu maelezo hayo. Leo tuingia kwenye aqallul ghusli. Miongoni mwa yale mambo manne ambayo ni lazima maiti afanyiwe, mojawapo ni kumuosha. Kumuosha kuna ukamilifu na kuna uchache. Uchache wa kumuosha maiti, ta'mimu badanihi bilmai, ni kukieneza kiwiliwili chake kwa maji. Huo ndio uchache wa kumuosha maiti. Na uchukue maji umwagie mwili mzima, khalas intaha al-amru. Tafahamiana? Lakini wa akmaluhu, ukamilifu wa kumuosha maiti, tathlifuhu, ni umuoshe mara ngapi? Mara tatu. Hiyo ndio ukamilifu wa kuosha maiti, umuoshe mara tatu. Tena wa an yakuna fi khalwatin, umuoshe sehemu ambayo ni faragha. Maiti haoshwi mbele za watu. Haya maiti haoshwi. Haya yetu sisi ni ya Kiswahili. Haya yetu ni ya Kiswahili. Ukifika mahali ukaona maiti aoshwa na watu 10, watu 15, tufahamiana, ni mambo ya Kiswahili. Maiti huoshwa na haswa wale, nimewambia wakati ukisoma Safina, mtu akifa na mambo mengi. Mtu akifa ana mambo mengi, huoshwa na watu kidogo tu, tena wale watu ambao ni wasiri, ni jamaa zake, tufahamiana, watu ambao hawatakwenda kumumbua baadaye. Kwa hivyo aoshwe mahali pa faragha, haoshwi mahali pa ruwanja, watu wote wamwangalia, au yuko kwenye faragha, yuko chumbani, lakini kumeingia ummatan minan nas wamuosha, si katika sunna hiyo. Tufahamiana mashekhe. Tena wakamiswin, na mtu akioshwa aoshwe juu ya kanzu. Kanzu manake kuwe juu kuna nguo. Mtu akioshwa hatolewi nguo zote mkamwacha shaghala baghala, hapana. Hadhir, hapana, hapana, hapana. Namna alivyokuwa akijistiri alipokuwa hai, hataki aonekane sehemu zake za siri, basi hali ile itabakia mpaka baada ya kufa. Mtu akifa hutolewa zile nguo, na hii ni sunna. Mtu akifa, jambo la kwanza huvuliwa zile nguo ambazo amefia nazo, hufunikwa nguo moja, kama ni shuka, kama kisha wakati wa kumuosha huwa juu yake kuna nguo. Sawa. Kwa siku hizi watu mara nyingi hutumia maleso. Hadhir, sabuni, maji mwapitisha juu ya nini? Juu ya ile leso. Kama kuna dharura ya kutia mkono kwa ndani, kwa mfano mwenye kumuosha atakamsafishe mzasiri, atatia mkono kwa ndani, lakini juu kuna nini? Haichukui akirusha kando, ndio atakumshughulikia. Vipi shekhe? Imefahamika? Tena wa ala murtafi'in, na juu ya mahali palipoangatika. Maiti haoshwi chini, maiti huoshwa mahali palipoangatika, ikiwa ni kile kitanda cha mwakisu, ikiwa lamu taweka ubao, lakini mahali pale pako wapi? Pako juu, ili yale maji yasikurukie rukie wewe mwenye kumuosha. Tena wabimain baridin, ni vizuri maiti aoshwe na maji baridi. Sawa, kwa sababu maji baridi hukazanisha mwili, maji ya moto hulegeza mwili. Na hata wewe mwenyewe jichunguze, kati ya kuoga maji baridi na maji ya moto ni ipi mwili wako wapata nishati? Chunguza wewe mwenyewe, angalia siku ambayo umeoga maji baridi na uangalie siku ambayo umeoga maji ya moto. Maji ya baridi yana tabia ya kutia nishati, hukazanisha mwili. Maji ya moto yana tabia ya kuulegeza mwili. Maiti akioshwa na maji ya moto mwili wake huchoka haraka, huoshwa na maji ya baridi ili mwili ufanye nini? Ukazane. Ni mwelewa tunazungumza.
Illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Ikiwa kuna dharura ya kumuosha na maji ya moto, mtamuosha na maji ya moto. Dharura kawasakhin, kama uchafu katika mwili wake kuna uchafu, na huu uchafu hautoki mpaka tumuoshe na maji moto, sawa. Wa bardin, baridi, ni season ya baridi, sawa. Season ya baridi tena muoshe na maji baridi? Ikiwa season ya baridi, mtamchemshia maji, mfanyeje? Mumuoshe, sawa. Naeleweka mwanangu? Na ni uzuri hayo maji, tumesema maji ya moto ya baridi uzuri. Naam. Na pia ni uzuri kila watu wakipata maji ya chumvi ni bora, maji ya bahari yani ni bora zaidi. Maji ya bahari pia yasaidia mtu kuchelewesha mwili kuchoka. Maji fresh hayasaidii. Naeleweka? Maji ya chumvi kwa mfano maji ya bahari pia humsaidia maiti kumfanya mwili wake usiharibike haraka. Maji fresh haya hayana msaada huo. Asema kawasakhin wa bardin falmusakhanu hinaidhin aula, ikiwa ni mchafu na ikiwa kuna baridi, maji yaliyochemshwa ambayo yako vuguvugu wakati huo yatakuwa ni bora zaidi. Imeleweka masala ya kumosha. Wa aqallu lkafani, na uchache wa kumkafini maiti. Thaubun, ni nguo ya ummuhu inayomwenea. Uchache wa kumkafini maiti ni mchukue nguo ambayo yamwenea, nguo huko juu kuna nafasi ya kufunga na chini kuna nafasi ya kufunga, kama vile vile tropical inavyofungwa vile, tropical permanent, ndio mwanadamu mwisho wake atafungwa vile. Tumefahamiana? Kama asema lakini huo ni uchache, mkitaka ukamilifu. Wa akmaluhu lirrajuli thalathu lafaifa, ukamilifu wa kumkafini maiti mwanamume hukafiniwa kwenye mashuka matatu, sawa. Na ni rahisi kuishona sanda mwanamume, ni mashuka matatu tu muyaunganisha, wasalam. Walilmar'ati, kwa mwanamke ukamilifu ni kuwekwa na kamisun, kanzu, khimarun, msuani, izarun, kikoi, walifafatani, na mashuka mawili. Ni mwanamke ataikana awe amestirika stirika, awe mtu wa nguo nguo nyingi nyingi mpaka akifa pia. Mwanamume mashuka matatu, mwanamke mashuka mawili, kuwekwa na msuani, kuwekwa na kikoi, kuwekwa na kanzu, kwa sababu nani yeye ni mwanamke. Alafu siku hizi wanajifungua wazi wazi, ambapo wakifa pia nguo zao ni nyingi. Hadhir. Basi mwanamke hustiriwa. Na tukizungumza mwanamke hustiriwa na kanzu, msuani, usije ukaenda ukaelewa kwamba mwanamke akifa utatafuta kanzu ya mwanamume mmoja mumvishe, si ndio kamisu niyo? Ukaelewa kwamba izaru mtachukua kikoi, sasa tupe kikoi chako mumvishe kikoi, ati sijui mkasikia kuna khimarun msuani, ukaenda ukachukua ule mtandio wake ule ukamvisha. Hapana, si hivyo. Zile zile nguo zinazoshonwa hapo hapo ndani hutoka mashuka mawili, hapo hapo ndani hutoka msuani, hapo hapo ndani hutoka kikoi, hapo hapo ndani hutoka kanzu. Tofahamiana? Na wakati ikishonwa kila mmoja na mahali pakwe huwekwa. Sasa haya ndio mashuka mawili huwekwa, kikoi huwekwa kwa katikati pale huwekwa, msuani utaupandisha kwa juu utauweka, na utakuwa umeupasua kwa namna ambayo shingo itaingia ndani, mtauteremsha. Tofahamiana mashekhe? Nyinyi mnaelewa lakini? Haya. Wa arkanu salati alayhi, na nguzo za kumswalia maiti sab'atun, ni ngapi? Saba. Tuingia kwenye kumswalia. Nguzo ya kwanza al-awwalu an-niyatu, ni kutiania. Tuliposoma safina tulisema watiania vipi? Nikumbusheni, tulisema kwenye safina watiania vipi kumswalia maiti? Nawaitu usalli ala hadha almayiti au Nawaitu usalli ala man salla alayhi limamu, si ndio? Na mfano wake. Kwa hivyo kwanza utatia nia. Athani ya pili, arbau takbiratin, ni takbira nne kumswalia maiti. Ya pili ni arbau takbiratin, ni takbira ngapi? Nne. Athalithu, ya tatu, alqiyamu ala alqadiri, ni kusimama kwa mwenye kuweza. Katika kuswalia maiti, aliye na uwezo wa kusimama asimame. Arabiu, ya nne, qiraatu lfatihati, ni kusoma suratul Fatiha. Sasawa, suratul Fatiha husomwa katika baada ya takbira ngapi? Baada ya huyo kuswalia maiti ugawe asema baada ya takbira ya pili, si ndio? Sema hivi, baada ya takbira ngapi tusoma suratul Fatiha? Takbira ya kwanza Allahu akbar, hakuna dua ulistiftahi, hautosema kwanza wajjatu wajhi, Allahu akbar, utaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Tafahamiana? Alkhamisu, nguzo ya tano, assalatu ala nabiyi, ni kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, baada thaniyati, baada ya takbira ngapi? Ya pili. Baada ya kusoma suratul Fatiha ukisema Allahu akbar, utamswalia mtume ile assalatu librahimiya, swala Nabii Ibrahim, mwaijua, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, mpaka mwisho. Asadisu, ya sita, adduau lilmayiti, ni kumwombea dua maiti. Ya sita ni kumwombea nini? Dua maiti. Dua ya kumwombea maiti baada thalithati, baada ya takbira ya tatu, ni dua yoyote. Na kama kuna mahali muhimu wakati ukimswalia maiti, mahali muhimu sana ni baada ya takbira ya tatu. Pale baada ya takbira ya tatu ndio yatakikana uwe na ikhlasi, uwe na khushui, kwa sababu pale ndio amuombea dua maiti. Allahumma hadha abduka wabnu abdika kharaja min rawhi dunya wa saatiha wa mahbubiha kana yashhadu. Ile ndiyo waomba dua pale, uwe na ile ikhlas. Yafahamika maneno yangu, umwombee dua. Na tumesema dua ni yoyote, lakini vizuri zaidi ni ile dua ambayo tumeandikiwa katika vitabu vyetu vya fiqh Shafiia, na inshallah katika hii duraru itakuja, mtaiona hiyo dua ya kumwombea nani? Maiti. Au kama mtu atataka kwa urefu zaidi ataiona kwenye Ghaya, Alghayatu Wattaqrib, utakwenda kuiona pale. Asabiu, ya saba, assalam ni nini? Ni kupiga salamu. Baada ya takbira ya tatu, kisha kumwombea dua maiti, utapiga takbira ya nne, Allahu akbar. Sasa tulisema hapa kuna ikhtilafu. Kuna baadhi ya wanazuoni waona baada ya takbira ya nne utaomba dua tena, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu, ndio upige salamu. Kuna wanaosema baada ya takbira ya nne hakuna chochote, hakuna dua. Baada ya Allahu akbar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo nguzo za kumswalia maiti ni hizi saba. Tumalize. Wa aqallu dafni, uchache wa kumzika maiti. Tushamuosha, si ndio? Tushamkafini, tushamswalia, sasa tunakufanya nini? Tunakumzika. Wa aqallu dafni, uchache wa kumzika maiti, hufratun, ni shimo, taktumu, linaloficha raihatahu, harufu yake. Uchache wa kumzika maiti ni shimo ambalo laficha harufu yake. Wataharusuhu minasibai, na lamlinda kutokamana na wanyama mbwai, wanyama wakali, ikiwa ni mwituni. Ikiwa maiti tunayemzika twamzika mwituni, basi lazima tuchunge mambo mawili. Lazima tuchunge Shimo ambalo kwamba litaificha ile harufu yake, na ni shimo ambalo kwamba wanyama mbwai hawawezi kumtoa, simba, fisi, chui na mfano wa wanyama kama hao. Tufahamiana? Hiyo ni kiwa mzika wapi? Msituni. Utachunga mambo mangapi? Jambo la kwanza, shimo ambalo litaficha harufu, alafu na shimo ambalo litamlinda na wanyama mbwai. Kama wazika mijini, kama kwetu huku kizika, utachunga moja, iwe ni shimo ambalo kwamba tumu raihatahu, laficha harufu, kwa sababu hakutarajii kwamba kuna simba ataingia huku ende akamtoe yule maiti. Sasa mashekhe, wayajibu yapasa taujihuhu ila alqiblati, kumwelekeza qibla. Wakati ukimzika mtu lazima aelekezwe qibla yule maiti. Tufahamiana, lazima aelekezwe nini? Qibla. Na ukisoma vitabu vya arraqaiq, ukisoma vitabu vya mawaidha, kwa mfano nimewahi kupitia Durratun Nasihina, yani kitabu kina au maudhuati nyingi, lakini ni kizuri. Kwa nini? Kwa mawaidha ni kizuri. Meandika mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo nayakumbuka ni kwamba kuna watu wakizikwa leo huelekezwa kibla, lakini kule kule kaburi kisha hugeuka akaelekea upande ambao si wa kibla wao wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu humgeuza kule kule kaburini. Nyinyi mmoja mmemwelekeza wapi? Sawa, wale watu ambao ni matari kuswala, Mwenyezi Mungu kule kaburini huwageuza yeye mwenyewe, kwa sababu ulipokuwa hai hukuwa na dharura kuelekea kibla. Kwa nini baada ya kufa watu wakafanya nini? Wakuelekeza kibla. Basi mtayaona hao maneno ikiwa nyinyi mtasoma hicho kitabu. Wayajibu tawjihuhu ila alqiblati, yapasa ni lazima maiti aelekezwe qibla wakati yuwazikwa. Hadhir ya shabab. Fa in lam yuwajjah laha, asipoelekezwa qibla, nubisha, atafukuliwa. In lam yataghayyar, ikiwa hajabadilika. Akibadilika hafukuliwi. Hadhir, tumemzika mtu leo asubuhi bila ya kumwelekeza qibla, ilipofika majira ya dhuhuri au majira ya saa 10 au ilipofika kesho asubuhi tukatanabahi kwamba hatukumuelekeza qibla, maiti hajabadilika wakati huo, twaweza kwenda kumchukua tukamwelekeza upande wa nini, tukafukua tukamwelekeza upande wa qibla. Lakini kama ashabadilika, hatuna tena nafasi hiyo ya kwenda kumchukua tumwelekeze wapi mashehe? Kumwelekeza qibla, tutamwacha vile vile. Wa akmaluhu, na ukamilifu zaidi wa kuzika. Hii tuliyozungumza hapa ilikuwa ni akalu, shimo liwe taktumu raihatahu wa taarusuhu min assibai, na kumwelekeza qibla. Haya ni mambo ilikuwa ni ile akalu. Ama